Meneja wa mchezaji Faridi Musa kutoka Young Africans na mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania Oscar Oscar ameweza kuthibitisha kwamba Feisal Salum Feitoto kutoka Young Africans pia kwamba atauzwa. Nafahamu mchezaji huyu kumekuwa na taarifa kwamba ataweza kuelekea kwenye klabu ya soka ya Azam FC mara baada ya mkataba wake kuweza kumalizika pale kwenye klabu ya soka ya Young Africans ama kuweza kuvunjwa na klabu ya soka ya Azam FC pale kwenye klabu ya soka ya Yanga Afrika. Na hivyo ndivyo ilivyo, na Oscar Oscar ameweza kuthibitisha kuweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akiweza kusema Mbappe anauzwa, Messi anauzwa, Cristiano anauzwa, Griezmann anauzwa, Amrabat anauzwa, lakini Fei hauzwi. Yanga acheni msuba, akiweza kuandika hivyo. Na Haji Manara yeye aliweza kucomment chini akiweza kusema kwenda, lakini baadaye Oscar Oscar aliweza kumjibu, akaweza kumjibu acha msuba bro. Hivyo ndivyo walivyoweza kuzungumza ama kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram Oscar Oscar ambaye ni mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania, akiweza kusema kwamba Mbappe anauzwa na hata Messi anauzwa na hao wengine ambao aliwataja hapo. Ye alichomaanisha kwamba Fei ni nani asiuzwe, kwamba Messi na Mbappe wote wanauzwa. Unafahamu kwamba Mbappe alitokea kwenye klabu ya soka ya Monaco kuelekea pale Paris Saint-Germain, lakini unafahamu kulikuwa na taarifa kwamba angeuzwa pia kuelekea klabu ya soka ya Real Madrid, lakini Lionel Messi pia alitoka kwenye klabu ya soka FC Barca kwenda kwenye klabu ya soka Paris Saint-Germain, na kuna taarifa kwamba hata yeye atatoka PSG na kuelekea MLS kucheza ligi ya soka ya Marekani. Hivi sasa nyota Cristiano Ronaldo atakwenda Uarabuni na atatoka Manchester United na alitoka Juventus, na hivyo ndivyo ilivyo. Amrabat tunafahamu uwezo wake, lakini naye pia atauzwa, halikadhalika pia Griezmann. Je, Fei ni nani? Hichi ndicho alichokizungumza Oscar Oscar kwamba hata kama ni mchezaji mkubwa kivipi, naye pia atauzwa. Hivyo ndivyo ilivyo, na kuna taarifa nyingi sana kuhusiana na nyota huyu, na tunafahamu hivi sasa ni dirisha la usajili tupo nalo hivi sasa, na tunafahamu kwamba litafungwa tarehe 15 mwezi Januari ya mwaka 2023, na mambo yatakuwa mengi sana na tutegemee mambo tofauti.